We are proceeding with our discussion. Today we'll be looking on session number 3 about metabolism of the drug into the human body. We are still in pharmacokinetic parameters. After absorption, the drug must be distributed so as it can perform different pharmacological effect into the human body and as well as harmful or adverse effect. After that, the drug must be metabolized so as it can be more polar or can be more water soluble so as it can be removed from the human body. Hii inatokana kwa sababu most of the excretory organs, sehemu karibia zote ambazo zinafanya excretion ama zinatoa dawa katika mwili wa binadamu huwa zina sifa ya kuwa ni water soluble, kwa maana kwamba ukiangalia mkojo, jasho, mate na nyinginezo zote ni maji maji, kwa maana kwamba zote ni zinapenda zaidi maji ama ni water soluble. Kwa hiyo lazima dawa yako ikishaingia, ikishafanya kazi, kwa sababu tunakumbuka wote kwamba in order drug to be absorbed well, kupita katika zile membrane kuingia katika bloodstream, lazima iwe ni fat soluble, iwe ni katika hali ya mafuta mafuta. Kwa sasa hivi sasa baada ya ile fat soluble drug kufanya kazi katika mwili wa binadamu, tunaifanya mechanism mbalimbali za kuifanya iwe tena water soluble ili tuweze kuitoa katika mwili wa binadamu, kwa sababu the continuation of residence of drug into the human body is also harmful. Kadri dawa inavyoendelea kukaa katika mwili wa binadamu, ndio pia toxicity inavyoendelea kuongezeka. Kwa hiyo lazima dawa ifike muda fulani itoke ili kuruhusu basi mwili wa binadamu uendelee na normal mechanism ama uendelee na kupokea dawa nyingine ambayo itakuwa inakuja. You just take an assumption kwamba unatumia dawa kila baada ya saa 8, lakini ile ya mwanzo iendelee kuwepo kwa masaa yote 8, alafu tena uongeze nyingine baada ya masaa 8. As you can see the amount of drug ambayo itakuwepo katika mwili wako baada ya masaa kama 40 hivi kuanza kutumia ile dawa, ama baada kama ya siku 2 ama 3 baada ya kuanza kutumia ile dawa. Kwa hiyo lazima iliyoingia mwanzo itoke ndio nyingine iweze kuingia na kuchukua nafasi. So in metabolism of drug ama drug metabolism, we have reaction involved in drug metabolism, factor affecting drug metabolism, first pass effect, kinetic of metabolism, lakini pia we have clinical importance of drug metabolism. These are the learning tasks we are going to pass through until the end of our today's discussion. So by starting with the reaction involved in drug metabolism, you'll be studying it also in pharmaceutical organic chemistry, lakini we are also studying it in pharmacology and therapeutics. So always, as also I've said in basic pharmacology, we have two phases of reaction in drug metabolism. Kuna hatua ama kuna makundi mawili ya reaction zinazotokea kwa ajili ya kusababisha dawa yako iwe metabolized katika mwili wa binadamu. And metabolism is just the biochemical biotransformation of the drug into simpler form that can be excreted kutoka katika mwili wa binadamu. Ni hali ya kuibadilisha badilisha dawa kikemikali, kuitoa katika hali ya kuwa more fat soluble kuipeleka katika hali ya more water soluble ili iweze kutoka katika mwili wa binadamu. So phase 1 reaction ama ile kundi la kwanza la reaction zinazotokea are catabolic. Tukisema catabolic maana yake kwamba hii is just two types of metabolism. We have anabolic and catabolic. Catabolic ni ile ambayo inakuwa ni breaking down, inavyokuwa kwa maana kwamba one big thing inakuwa inavunjwa vunjwa kutengeneza simple simple things ama kutengeneza vitu vidogo vidogo vingi. So the reaction include oxidation, kwa maana kwamba una oxidize or reduction or hydrolysis ama kuongezea maji. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni oxidation au reduction, kwa maana kwamba either addition or reduction of oxygen, hydrogen or electron, lakini pia inaweza ikawa ni hydrolysis kwa maana kwamba unaiongezea maji ama unaireactisha na maji, and the product are often more chemically reactive, na product mara nyingi zinakuwa ni more chemically reactive kwa sababu mara nyingi oxygen is highly electronegative element, at the same time hydrogen, lakini pia water. Hivi ni vitu ambavyo ni more reactive Kwa hiyo vinapelekea dawa yako kuwa ni more reactive pale ambapo itakuwa imereact na hivyo vitu. Hence paradoxically sometimes more toxic or carcinogenic than the parent drug. Lakini hii hasara yake inapelekea sasa hii dawa yako iwe ni more toxic sasa hivi ukilinganisha na ile parent drug ambayo uliitumia mwanzoni, kwa maana kwamba kadri dawa unavyoiruhusu iwe more reactive, maana yake itareact na vitu ambavyo haikusudiwa kureact navyo kwa mwanzoni. Mwisho wa siku inapelekea sasa kutengeneza sumu nyingi zaidi ama kutengeneza hata kansa katika mwili wa binadamu. So phase 1 reaction often introduces a reactive group such as hydroxyl into the molecule, the process known as functionalization. Kwa phase 1 inakuwa inafanya functionalization kwa maana kwamba ina introduce a functional group. Mkisoma organic chemistry mtaona about functional groups and how they are introduced na zinakaa katika utaratibu gani katika mwili wa binadamu. Functional group kama vile hydroxyl group, carboxyl group, ketone, aldehyde ama carbonyl group na nyinginezo mbalimbali. You'll be studying them katika organic chemistry. So this group then serve as a point of attack for the conjugating system to attack the substituent such as glucuronide, explaining why phase 1 reaction are often precede phase 2 reaction. Kama tulivyosema, phase 1 reaction inapelekea dawa yako kuwa ni more reactive. Ikishakuwa more reactive, hii basi moja kwa moja inakuwa inapelekea ile dawa yako iweze kuwa available kwa ajili ya kureact na vitu mbalimbali, na that's why inapelekea sasa mara nyingi ama mara zote phase 1 reaction lazima iendelee kwenda katika phase 2 reaction, kwa maana kwamba ikishakuwa more reactive basi kuna other chemicals zinakuja kureact na ile dawa kutengeneza ama ku complete the phase 2 reaction. Phase 1 reaction takes place mainly in the liver whereby hepatic enzyme metabolism enzyme such as cytochrome P enzyme are involved. Kwa hiyo siku zote phase 1 reaction inatokeaga katika ini ambapo kuna hawa cytochrome P enzyme ama CYP enzymes ambao wapo katika ini ndio ambao wanakuwa wanafanya kazi hii ya metabolism ya dawa katika mwili wa binadamu. So in general phase 1 reaction ina include zifuatazo. Ukiambiwa this is phase 1 reaction, jua kabisa kwamba it may be hydroxylation, kwa maana kwamba kuadd hydroxyl group, dealkylation kwa maana kwamba unaondoa alkyl group, deamination kwa maana kwamba unaondoa amine group, desulfuration kwa maana kwamba unaondoa sulfide group, dechlorination kuondoa chlorine, hydrolysis kuongeza maji, and reduction reaction. Lakini pia inaweza ikawa ni reduction reaction kwa maana kwamba kuongeza hydrogen, kupunguza oxygen ama kuongeza some electrons. These are phase 1 reaction ambazo zinatokea kwa ajili ya kuisaidia sasa. Baada ya hizi phase 1 reaction, dawa yako itakuwa ni more water soluble ama more reactive kwa ajili ya kuweza kureact na vitu mbalimbali, ambapo baada ya hapo sasa the phase 2 reaction occurs. Kundi la pili la reaction katika metabolism, most of phase 1 metabolism are more polar, hence expected to be readily excreted. Kwa hiyo however, some drugs are not eliminated rapidly, require the further reaction involving the addition of the endogenous glucuronic acid, sulfuric acid and amino acid or acetic acid to form a highly polar conjugate for elimination. Kwa mara nyingi tunatarajia baada ya phase 1 reaction dawa nyingi zinakuwa zinatengeneza more polar. More polar maana yake inakuwa ni highly water soluble ama inaweza kudissolve katika maji kwa urahisi na kupelekea mara nyingi dawa nyingi after phase 1 reaction ziweze kutoka, japo kuna baadhi zinahitaji additional reaction. Kwa mfano ni aspirin na nyinginezo, lazima zifanyiwe additional reaction ili kuweza kuzitoa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo phase 2 reaction zenyewe zina include glucuronidation, kwa maana kwamba una add glucuronic acid, acetylation, una add acetyl ama acetic acid, conjugation. Conjugation ni ile hali ya kuongeza kitu katika kitu kingine ama kujumlisha kitu kimoja na cha pili. Sulfation una add sulfuric and methylation una add the methyl group. Kwa hiyo the phase 2 reaction sometime ama mara nyingine kwa sababu ya these additions, in some cases unaweza kukuta kwamba phase 2 reaction have been termed kama vile conjugation reaction, kwa maana ya kwamba conjugation tumesema ni addition. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa na add some components katika ile phase 1 metabolite, wameona kwamba also you can term as conjugation reaction, ukimaanisha kwamba phase 2 reaction. Kwa hiyo ukiona phase 2 reaction ama ukiona conjugation reaction, Is the same. Ama ukiulizwa the other name of phase 2 reaction, jua kabisa is conjugation reaction. For example, we have phase 1, this drug undergo phase 1, either oxidation, hydroxylation, dealkylation, deamination au hydrolysis. Tukapata phase 1 metabolites ama derivative which is more water soluble ama more polar, lakini in some cases it undergoes another reaction ambayo ni phase 2 which is conjugation. Tunapata conjugate ambayo inakuwa ni highly polar kwa ajili ya kuwa removed katika mwili wa binadamu. For instance, ukiangalia chini kabisa hapa tuna structure hii, this is aspirin ama acetyl salicylic acid kama unavyoweza kuona. Kuna salicylic acid ambayo imewekewa acetyl group. Kwa hiyo hii imefanya phase 1 reaction ambayo ilikuwa ni hydroxylation ikatengeneza salicylic acid kama unavyoweza kuiona hapa, ambayo ilikuwa na OH, kwa maana kwamba ile acetic group limeondoka ikarudi ile OH group ambayo ni hydroxy group katika structure. Baada ya hapo the salicylic acid ika undergo phase 2 reaction ikafanya glucuronidation kuadiwa glucuronic acid ambayo ni hii inaonekana huko katika mwisho wa mchoro. Hii structure inaitwa glucuronic acid. Ilivyoadiwa pale ikatengeneza compound ambayo inakuwa ni more water soluble. Siku zote in organic chemistry, mtasoma pia katika organic chemistry, any compound ukiona ina more carbon jua kabisa that is fat soluble compound. Kwa hiyo hata ukiandika organic compound ukiona kwamba umeandika carbon nyingi na nyingine ukaandika carbon chache, jua ile ni carbon nyingi itakuwa ni more water soluble kuliko nyingine. Lakini at the same time hiyo compound ikiwa imeongezewa oxygen humo ndani, ikiwa na oxygen nyingi, basi jua kabisa kwamba inabadilika kutoka katika fat soluble inakuwa ni water soluble. Kwa hiyo ukiona carbon zipo nyingi jua that is fat soluble. Ukiona oxygen zipo nyingi jua kabisa kwamba that is water soluble. Kama unavyoweza kuona hii glucuronide ina oxygen nyingi sana ndani yake kuliko hii aspirin, kwa maana kwamba this is more water soluble, inaweza kuwa excreted kiurahisi zaidi katika mwili wa binadamu. So then as normal we have to see the factors affecting metabolism of drug into the human body. Drug metabolism can be affected by the following. First is genetic factor. As we have said, we have cytochrome P enzyme ambao wapo ndo wanafanya kazi ya ku metabolize dawa mbalimbali katika mwili wa binadamu. When it happens there is genetic defect katika utengenezaji wa hizo enzyme katika mwili wa binadamu, basi huyo binadamu atakuwa na uwezo mdogo sana wa ku metabolize dawa mbalimbali katika mwili wake, ambapo cytochrome P enzyme wapo wa aina nyingi sana, wapo wa aina mbalimbali, tutakuja kuwaona huko mbele, lakini generally wote wanakuwa na faida mbalimbali kwa sababu kila mmoja anakuwa na metabolize dawa ya aina yake. Kwa hiyo inawezekana mtu akakosa mmoja kati ya cytochrome P enzyme ikapelekea akashindwa ku metabolize aina fulani ya dawa, wakati nyingine akawa anaweza kama kawaida. Kwa hiyo the first factor is genetic factors. Mtu akikosa enzyme hataweza kumetabolize. Lakini diet and environmental factors, vyakula ambavyo tunakula, lakini pia hali ya mazingira. That's why utakuta kuna dawa ukipewa unaambiwa hii dawa kula na chakula fulani, ikimaanisha kwamba ukila na kile chakula kitakuwa kinasaidia kwa namna moja ama nyingine, either kuimetabolize faster dawa ama kutoimetabolize faster, kwa sababu metabolism lengo lake kubwa linakuwa ni kutengeneza dawa ambayo ni more water soluble ili itoke katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna dawa zinahitajika ziwe more water soluble ili zitoke, kwa dawa nyingine hazitakiwi kutoka kwa haraka katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna vyakula unaweza ukaambiwa ule kwa ajili ya kuzuia ile dawa kufanyiwa metabolism ama kuisababisha dawa ikae kwenye damu kwa muda mrefu ili kutoiruhusu kutoka katika mwili wa binadamu. Kuna vingine vile vile vitakutaka ule vyakula ambavyo vitasababisha dawa iwe metabolized kwa haraka ili isababishe madhara katika mwili wa binadamu. As we are going through our pharmacology and therapeutic, you will be seeing different drugs with different categories, kwa maana kwamba nyingine utakuta inatakiwa sana, nyingine inatakiwa itoke kwa haraka. And mostly of the drugs that are needed to be excreted faster katika mwili wa binadamu ni zile dawa ambazo zitakuwa zina toxicity nyingi ama zitakuwa zinasababisha sumu sumu sana ama madhara mengi katika mwili wa binadamu. Also age and sex, tunajua wote kwamba mtu akishakuwa mzee hata uwezo wake wa kufanya matukio tu ya kawaida katika mwili wake anakuwa anapungua, idadi ya chakula anachokula kama tunavyojua pia mzee anakuwa na muscle atrophy, misuli yake inaanza kusinyaa, uwezo wake, nguvu zinapotea. Kwa hiyo pia hata metabolism ya dawa inakuwa inaanza Kupungua katika mwili wa huyo mtu. Lakini pia kuna baadhi ya dawa zimeonekana kwamba kuna utofauti wa metabolism kati ya mtu mmoja na mwingine due to sexual difference, kwa maana kwamba mwanamke anaweza, mwanaume hawezi. Kwa mfano ethanol kwa maana ya pombe, salicylate na some benzodiazepine. Benzodiazepine ni dawa kama vile diazepam, olanzapine na nyinginezo, estrogen and propranolol. Hizi dawa zimeonekana kabisa kuna tofauti ya kumetabolize. Jinsia fulani inaweza kumetabolize zaidi kuliko jinsia nyingine katika mwili wa binadamu. So also sex is a factor kwa ajili ya kuinhibit au kufacilitate the drug metabolism katika mwili wa binadamu. Lakini kuna drug to drug interaction. Drug to drug interaction kama tulivyoongea mwanzo, kwa maana kwamba dawa moja inazuia dawa nyingine isiweze kufanya tukio lake. Kwa hiyo drug to drug interaction inapelekea kuwa na dawa ambazo zinakuwa either enzyme inducers au enzyme inhibitors. Tutakapoenda huko mbele tutasoma what is enzyme inducers and which drug inafanya kitu gani katika kuinduce enzyme na ipi ni enzyme inhibitors. Lakini kwa kifupi kabisa, ukisikia enzyme inducers jua kabisa kwamba ni dawa ambayo inakuwa inaongeza idadi ama inafanya enzyme wawe available kwa ajili ya metabolism, wakati inhibitor inaweza kuwa ni dawa ambayo inakwenda kubind katika enzyme kuzuia wale enzyme wasiweze kumetabolize dawa nyingine. Kwa hiyo ikitokea hilo swala, maana yake definitely kuna dawa zitashindwa kuwa metabolized ama nyingine zitakuwa metabolized faster kuliko zilivyo nyingine. But also we have diseases. Tunajua wote, hata tulivyokuwa tunasoma basic pharmacology tuliambiwa, mfano macrolide, uliambiwa kwamba mtu ambaye ana hepatic diseases, ana liver failure, hatakiwi kutumia hizo dawa ama atumie with precautions, kwa maana ya kwamba ilionekana kabisa kwamba magonjwa hayo, kwa sababu hizo ndio sehemu ambazo dawa zinakuwa metabolized, dawa zinakuwa excreted, dawa zinapitia katika hizo sehemu. Kwa hiyo moja kwa moja kukiwa na hayo magonjwa itapelekea ile dawa isiweze kupita kiurahisi ama ipite isababishe madhara mbalimbali. So those are the factors that are affecting the drug distribution katika mwili wa binadamu, sorry, the drug metabolism katika mwili wa binadamu. But then we have first pass effect. First pass effect hii ni effect nasema kwamba ni kwamba dawa inakuwa metabolized kabla haijafanya kazi katika mwili wa binadamu. Tunajua wote kwamba dawa must be absorbed, distributed. Ikishakuwa distributed inaenda katika site organ, inakwenda kufanya kazi yake, alafu baadaye inarudi kwa ajili ya kuwa metabolized na kutolewa katika mwili wa binadamu. In most drug, with the exception of those pro drug ambayo yenyewe itaenda kwanza kuwa metabolized alafu ndio ikafanya kazi katika mwili wa binadamu. Sasa there are some drugs ambao kama tunavyojua wote liver is one of the accessory organ in the digestive tract. Kwa hiyo kuna dawa nyingine before they are doing the activities, kabla hazijaenda kufanya kazi zake katika mwili wa binadamu, huwa zinapitia katika ini ambapo zinaenda kuwa deactivated, afu ndio zinarudi zinaingia katika mfumo wa damu, inapelekea ile dawa isiwe tena effect katika mwili wa binadamu, inashindwa kuleta matibabu ama inakuwa inapelekea matibabu yawe ni madogo sana. Hiyo ni effect nasema ni first pass effect, kwa maana kwamba inapita kwanza katika ini ama inakuwa kwanza metabolized kabla haijafanya kazi katika mwili wa binadamu. Ambapo hii in most cases inapelekea mtu ahitaji dozi kubwa sana kwa ajili ya kuruhusu kwenda ama kupata ile desired therapeutic effect katika mwili wake, kwa sababu akitumia dozi ndogo na ikaenda kufanya first pass effect, basi jua kabisa kwamba huyo mtu kwa namna yoyote ile dawa maana yake itakuwa ishakuwa deactivated ama ishakuwa tena haina madhara katika matibabu, itatolewa nje through excretion na itapelekea yule mtu asipone lile tatizo lake. Ambapo we have example of those drugs that are undergoing first pass effect is like aspirin, metoprolol. Aspirin is NSAIDs ama non-steroid anti-inflammatory. Metoprolol, this is beta blocker. We have glyceryl trinitrate, isosorbide dinitrate is ni antihypertensive. We have morphine, which is opioid analgesic. We have propranolol, which is beta blocker, levodopa, which is anti-epilepsy, salbutamol, which is anti-asthma. We have lidocaine, general, local anesthetics, and verapamil, which is calcium channel blocker. Hizo zote ni dawa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakuwa metabolized before they have been distributed to do the activities katika mwili wa binadamu. And the first pass effect is most likely occurring following the oral route of drug administration, kwa maana ya kwamba First pass effect ili ifikie, lazima dawa iwe katika mfumo wa chakula, kwa sababu ndio tumesema mfumo wa chakula upo umeunganishwa na ini katika mwili wa binadamu, ama accessory organ yake ni ini. Kwa hiyo these drug ambazo zinakuwa oral administered zimepitia kwa njia ya mfumo wa chakula ndio ambazo zitakuwa zina undergo first pass. Kwa hiyo kuavoid ama ku minimize the effect of first pass metabolism, mara nyingi dawa zinakuwa zinatolewa through intravenous, sublingual or transdermal patches, zipitie katika mishipa ya damu moja kwa moja, mtu awekewe chini ya ulimi, kwa maana kwamba dissolve pale kuingia moja kwa moja katika mishipa ya damu, ama kupitia katika transdermal patches chini ya ngozi. Hizi njia hazinaga first pass effect, lakini ukimpa through oral route, tarajia kwamba kutakuwa na hiyo first pass effect ambayo inakuwa inatokea for drug to drug, inategemea na dawa ambayo utakuwa umempa huyo mtu. Then we have kinetic of metabolism. Here we have first and zero order kinetic. What is first and what is zero order kinetic? Anasema first order, or in other terms is called linear kinetic. Hii anasema most drugs are metabolized through first order kinetic and observed in most clinical situation. Dawa nyingi sana zinakuwa metabolized kupitia katika first order, lakini inakuwaje hiyo? Anasema in the first order kinetic the rate of metabolism of the drug is directly proportional to the concentration of the free drug. Kwa maana ya kwamba unavyotumia dawa tunatarajia kwamba muda ambao umekuwa umetumia ile dawa, ile dawa itakuwa nyingi sana katika mwili wako. Kwa maana hiyo basi, the first order kinetic yenyewe anasema kwamba metabolism ya dawa inaenda proportional na kiwango cha free drug katika mwili wako, kwa maana kwamba muda ambao dawa umeitumia the metabolism itakuwa kwa kiwango kikubwa, na kadri dawa inavyokuwa inashuka pia metabolism itakuwa pia inapungua kwa system kama hiyo, kwa maana ya kwamba the constant fraction of the drug is cleared per unit time. Kwa kila muda kiwango cha dawa ambacho kinakuwa cleared kinakuwa ni kile kile, hakitapungua wala hakitaongezeka, kwa sababu kadri dawa inavyopungua pia na metabolism process inakuwa inapungua. Kwa hiyo inasababisha the product to be the same throughout the time. And that's why tukasema ni linear, kwa maana kwamba inakuwa inakwenda katika hali ya kunyooka. Tutakuja kuona mbele huko. Lakini we have zero order kinetic ama non linear. Hapa inatokea ni pale very few drug exhibit this kinetic. Mfano wake ni aspirin, phenytoin na ethanol. Anasema zero order kinetic is observed when doses are high, thus the enzyme is saturated and a high free drug with a high free drug concentration. In this situation, the rate of metabolism is constant regardless drug concentration. Hii inatokana na pale ambapo sasa dawa umetumia imekuwa ama imezidi katika mwili wa binadamu, kwamba concentration ya dawa imekuwa ni kubwa, lakini tunajua wote kwamba metabolism inafanywa na enzyme. Kwa hiyo wale enzyme walivyo ni kama tu receptor, kwamba inakuwa wana trap kiwango cha dawa alafu ndio wanaanza kufanyia ile metabolism. Kwa hiyo ikatokea kwamba wale enzyme wote wakawa na kiwango maalum cha dawa ambacho wameshaki trap kwa ajili ya kufanya metabolism, maana kwamba hata ikitokea dawa ikaongezeka katika mwili wa binadamu, hakuna enzyme mwingine ambaye ataweza kutrap dawa nyingine kwa ajili ya metabolism. Kwa hiyo inapelekea kwamba metabolism inaendelea kuwa ni constant kwa kiwango cha enzyme ambao wapo regardless of the free drug concentration. Hata ikitokea kwamba drug concentration imeongezeka vipi au imepungua vipi, lakini wao watakuwa na metabolize kwa kiwango kile kile, ambao definitely hii itapelekea the output ama drug metabolism iwe ina vary, drug excretion iwe ina vary kulingana na muda na muda, lakini the metabolism will be the same, kwa maana ya kwamba kwa kila muda wale enzyme waliopo wale wale watakuwa na trap kiwango fulani cha dawa ambacho ni hiko hiko, watafanya kazi ya kumetabolize ile ile, hawataongeza hawatapunguza katika mwili wa binadamu. Tukiangalia clinical importance of drug metabolism, for more reference you can pass through Facilitator Guide, ukaangalia kuna diagram pale zimeonyesha graph of first order and zero order kinetic, namna gani ambavyo zinakuwa. Kwenye first order ama linear kinetic utaona kwamba kuna graph ambayo ni straight, wakati zero order graph yake itakuwa ina curve, kwa maana ya kwamba inakuwa haina, inakuwa na variation katika system kama hiyo. Tukija kwenye clinical importance, hapa faida za metabolism, anasema metabolism ina faida kubwa sana. What are those?
Lipophilic drug when metabolized are converted into more polar. Tumesema kwamba dawa ambazo zinakuwa ni more fat soluble zikishakuwa metabolized zinatengeneza more polar drug which is easily eliminated from the kidney, ambazo hizi polar drug ambazo ni water soluble zinakuwa ni rahisi kuzitoa katika mwili wa binadamu kupitia katika mkojo. This reduces drug accumulation and half-life. Kwa hiyo hii itapunguza kiwango cha dawa katika mwili wa binadamu. Kwa faida ya kwanza, metabolism inafanya zile dawa ambazo zilikuwa ni lipophilic ziweze kutoka kiurahisi katika mwili wa binadamu. Lakini faida ya pili ya metabolism, anasema prodrug are converted to the active in order to produce the pharmacological action. Dawa ambazo ni prodrug zilikuwa hazina effect ama inactive zilivyoingia, ukishazifanyia metabolism unazifanya ziwe na uwezo wa kutoa ile effect yake katika mwili wa binadamu na kutumika ama ziwe useful. Kwa hiyo without metabolism manake tusingekuwa na prodrug ama prodrug zisingeweza kufanya kazi katika mwili wa binadamu. Lakini in some cases metabolism of the drug may result into toxic metabolites in the body. Lakini pia kwa some cases metabolism inapelekea kuongezeka ama kuwepo kwa toxic metabolite katika mwili wa binadamu. Hii inakuwaje? Hii inakuwa ni pale ambapo for instance a certain drug, let's assume labda tunaongelea diazepam. Diazepam ni dawa ambayo inatibu, lakini ikatokea one of its metabolites ikawa ni toxic, ikawa ni sumu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kadri ile dawa inavyofanywa metabolism ikazalisha ile metabolite ama ikazalisha ile chembe chembe ambazo ni sumu, maana yake itapelekea kuongezeka kwa sumu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kadri inavyokuwa inafanywa metabolism ndivyo vile vile sumu zinakuwa zinaongezeka katika mwili wa binadamu. So simply that is drug metabolism as another pharmacokinetic parameters. Definitely after this we have just left with one pharmacokinetic parameter which will be discussed. We'll be discussing it in next session. I will still would like to thank you for your suggestions on improving these presentations. I would like to thank you all and